Mtangazaji wa kipindi cha Mkali wa Jiko. Na kabla ya kuanza yote kabisa, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi kwa siku ya leo kukutana hapa kuweza kujadili jambo letu. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao wamepata nafasi ya kufika hapa kujumuika na sisi kwenye jambo letu siku ya leo. Na leo ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Leo ni siku ya uzinduzi wa msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko. Kabla sienda mbali, nipende kwanza kuwatambulisha wale watu ambao wako mbele hapa kama mnavyoweza kuwaona. Nitaanza na kulia kwangu hapa Zainab Isa ambaye ni mwanzilishi founder wa Mkali wa Jiko pamoja na Mahanjumati kwa ujumla, na yeye ataweza kuwatambulisha wale watu wengine ambao wako hapa mbele siku ya leo. Karibu.
Asante. Kulia kwangu hapa niko na Fatma, yeye ni mwakilishi kutoka Azam Media, lakini pia tuna sponsor wetu ambaye ni main sponsor Azam Food Product. Tuko na Bwana Kennedy Njenga, yeye ametokea Azam Food Product, na mimi kama mnavyonitambua ni Zainab Isa kutoka Mahanjumati. Kushoto kwangu hapa ni Bwana Suleiman ambaye yeye ni host wa kipindi chetu cha Mahanjumati Mkali wa Jiko. Naam.
Ya, asante sana. Sasa leo kama nilivyosema hapo awali kwamba leo ni siku rasmi ya uzinduzi wa msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko. Mwaka jana mwezi wa 10 msimu wa pili uliishia hapo, lakini watu pengine wakawa wanajiuliza itakuja lini. Sasa leo ndo siku yenyewe ya kufanya uzinduzi wa Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Nini kitakuwepo kwenye msimu wa tatu ataongea Zainab Isa, lakini mimi nirudishe nyuma kidogo kwamba show ya Mkali wa Jiko ilianza rasmi mwaka 2020, ambapo mwaka 2020 tulikuwa na episode 18, lakini msimu wa pili tukafanya mwaka 2021, lakini sasa hivi mwaka 2022 sasa ndo siku yenyewe ya kufahamu msimu wa tatu utakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi kuhusiana na msimu wa tatu sasa tumwachie mwanzilishi ambaye yeye anafahamu kwa undani juu ya kile ambacho msimu huu wa tatu tukitarajie.
Kwamba tumekuwa zaidi. Mkali wa Jiko ilianza mwaka 2020, 2021 tukawa na season 2, na sasa mtoto wetu amekuwa yuko tayari kutembea. Na kutembea kwake basi anaanza safari ya kwenda Tanga. Kwa mwaka huu basi tutatembelea mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuchukua washiriki, na baada hapo basi tutaenda mkoa wa Arusha. Kwa baada ya Tanga tutaenda Arusha, na baada ya Arusha basi tutaenda Dodoma, kisha tutarudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo very proud kuwa Mkali wa Jiko season 2 imekuwa zaidi, na this year basi tutakuwa na mikoa minne ya ziada. Na tutatembelea mikoa hiyo kwa ratiba ifuatayo. Kwanza kabisa kabla kwenda kwenye ratiba, ningependa tuzungumzie Mkali wa Jiko ina maana gani kwa jamii. Mahanjumati Mkali wa Jiko, kitu kikubwa ambacho tungependa watu wafahamu ni kwamba ni sekta, ama naweza nikasema ni kitu ambacho kimekuja kwa ajili ya kukuza sekta ya mapishi, na tuko kwa ajili ya kumuinua yule mpishi wa nyumbani. Washiriki tunaochukua ni home cooks tunawaita, ambao ni wapishi wa nyumbani, lakini wanapokuja kwenye Mkali wa Jiko tunawapatia professional skills za mapishi ambao mwisho wa siku wataondoka wakiwa na kipaji lakini pia ubunifu zaidi. Kwa jambo kuu tunalolifanya ni kukuza vipaji, lakini pia kuwapa fursa wale wote ambao wanapika nyumbani kuja kujifunza mapishi kiundani na kuwa professional cooks. Kwa njia hiyo basi tunakuwa na majudges ambao wao ni professional chef ambao wanawafanyia training kila siku ndani ya Mkali wa Jiko, na baada ya hapo basi wanakuwa wanashindana. Kwa kikubwa ni kukipa thamani kile kipaji cha mapishi, na mwisho siku wataondoka wakiwa wakitofauti zaidi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru nyinyi wote ambao mmefika hapa siku ya leo, na pia kuwashukuru sponsors wetu ambao ni Azam Food Product na partners wetu kwa miaka yote hii miwili ya season 1 na season 2 na mpaka sasa tuko nao ambao ni Azam Media. Tumekuwa tukirusha vipindi vya Mkali wa Jiko kupitia Azam TV channel namba 108 ambao ni UTV kila siku ya Jumamosi. Na this year kama nilivyosema hapo mwanzoni, tumekuwa na tutaenda Tanga, Arusha na Dodoma pamoja na Dar es Salaam, kwa sababu tulikuwa tukipokea maoni ama watu wengi walikuwa wakituomba tuwafikie mikoani pia. Kwa hiyo tukaona this time mtoto amekuwa, Mkali wa Jiko tumpeleke mikoani. Kwa upande wa Tanga, auditions zitafanyika tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa March, na zitafanyika Tanga Beach Resort. Tuendelee kufuatilia matangazo ya kila siku kujionea jinsi gani ya kuweza kushiriki. Na upande wa Arusha basi tutafanya tarehe 28 na tarehe 29, na Dodoma ni Royal Village ambapo tutaifanya tarehe 1 na tarehe 2. Dar es Salaam itafanyika audition tarehe 9 ambayo itafanyika hapa hapa Mikocheni, eneo hili ambalo linaitwa Smoky. Namba yetu ya simu ni kama unavyoiona kwenye runinga yako, unaweza kuwasiliana nasi kujua jinsi gani ya kuweza kushiriki.
Lakini pia tuna media partners wengine wa kila mkoa ambao kwa upande wa Arusha tuna Sunrise, ya? Arusha tuna Sunrise FM, lakini Dodoma tuna AFM na Tanga tuna TKFM. Kwa ukifuatilia vizuri utaweza kujua kwa mkoa wako tunafika siku gani na tutakuwa wapi na jinsi gani ya kushiriki. Cha muhimu kuchukua namba ya simu kuwasiliana nasi moja kwa moja na tutakufahamisha jinsi gani ya kushiriki.
Okay. Hayo ni maelekezo juu ya namna ambavyo msimu wa tatu utakuwa, lakini pengine mtu anaweza kujiuliza kwa nini tumeanzia kwenye msimu huu tumeenda kwenye mikoa mingine. Tumesema tunaenda Tanga, Arusha, Dodoma pamoja na kumalizia hapa mkoa mama, mkoa wa Dar es Salaam. Tanga, sababu kubwa ambayo imetufanya tuende Tanga ni mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na washiriki wengi kwenye Mkali wa Jiko kwenye season zote mbili za kwanza. Season ya kwanza na season ya pili kulikuwa na washiriki wengi kutoka mkoani Tanga. Lakini pia sifa kubwa ya mkoa wa Tanga kama wengi mnavyofahamu ni mkoa ambao mapishi ndo kitu ambacho kinawatambulisha zaidi. Lakini pia kingine ni kwamba tumeona ni vyema zaidi tuwafikie kwa sababu msimu uliopita tulifanyia Dar es Salaam peke yake na watu maeneo ya jirani waliweza kufika, lakini msimu huu tumeenda pia Tanga. Lakini kwa mkoa wa Arusha kama tunavyofahamu, mkoa wa Arusha ni mkoa wa kitalii. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuwepo kwa mkoa wa kitalii kuna culture mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunadili na mapishi, maana yake tutapata different culture za mapishi kutokea mkoani Arusha. Lakini pia kwa namna ambavyo tulikuwa tunaangalia viewership ya watu wetu, pia Arusha ilikuwa na washiriki pia wengi kwenye Mkali wa Jiko msimu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tumeona pia ni fursa ya wao pia kuwepo kwenye msimu wa tatu kwa kuwafikia wao mlangoni kwao. Dodoma licha ya kuwa ni sehemu ya mji mkuu wa Tanzania, makao makuu ya nchi, tumeamua tuwafuate na wao nyumbani kwao kwa sababu utafiti wetu unaonyesha kuwa moja ya mkoa ambao pia unatufuatilia zaidi kwenye show ya Mkali wa Jiko ni Dodoma. Kwa hiyo kwa season 3 tutaenda kwenye mikoa hiyo kwa sababu hizo ambazo pengine ndio zimetupa nguvu zaidi ya kuwafuata watu wetu popote pale ambapo watakuwepo.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Kennedy Njenga. Mimi ni mwakilishi wa Said Salim Bakhresa. Sisi ndio watengenezaji wa bidhaa za unga wote wa Azam. Kwenye hii issue ya Mahajumati na Mkali wa Jiko tumekuwa nao tangia waanze msimu wao wa kwanza. Sawa. Kama mnavyojua Azam anatengeza vyakula, ina maana ya bidhaa ambavyo vinatengeneza vyakula, ina maana unga, sawa, juisi, maji, sawa. Sasa ukisema mambo ya mapishi lazima unga utahusika, sawa. Ndio tukaungana na dada yetu hapa tukasema lazima tumsponsor kwenye kila kitu ambacho anakifanya ili na sisi tuweze kutangaza bidhaa yetu ambayo ni unga, sawa, na pia tuweze kutoa tuweze kusaidia vipaji, ina maana wale wapishi, ili waweze kupata ufahamu zaidi jinsi vizuri ya kutumia unga wetu, sawa. Kwa hivyo ukiangalia kwenye vipindi vyote utakuta unga wetu ndio unatumika kwenye mapishi yote ambayo yapo. Kwa hivyo kwenye msimu huu wa tatu pia tutakuwepo kwenye sehemu zote, kuanzia atakapoanza hapa Dar es Salaam, akienda Arusha, Tanga na Dodoma, tutakuwepo wote mpaka siku ya mwisho ya kutoa zawadi tutakuwepo wote. Kama mnavyojua, mambo ya mapishi ni muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Hakuna mtu ambaye anaishi bila kula, sawa. Hata ukiangalia sisi kampuni ya Azam, hata mwanzilishi wetu Bakhresa, hata ukisoma historia yake, yeye alianzisha mambo ya bakery, na hiyo ndio imemkuza mpaka mahali amefikia, na mpaka leo hiyo bakery ipo. Kwa hiyo sisi tukisikia mtu ambaye ana hiyo hamu ya kuendesha mambo ya upishi, lazima tuwepo ili tuweze kumsupport. Kwa hivyo sisi kama Azam tutakuwepo mwanzo mpaka mwisho wa season yote, na hata akisema endelee mpaka wapi, sisi tutakuwepo ili tuweze kuendeleza vipaji na tuweze kutoa elimu kuhusu bidhaa yetu ya unga. Asante.
Kuelezea kwa undani juu ya Mkali wa Jiko msimu wa tatu, labda kuongezea tu ni kwamba mimi nitajikita zaidi kwenye maudhui ya msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko, kwa sababu misimu miwili ya kwanza, kwa mfano msimu wa kwanza wa mwaka 2020 auditions zilifanyika kwa washiriki kutuma zile clips kwa simu, na baada ya hapo wale machefs wakakaa mezani wakachagua wale 20 best ambao walifanya vizuri zaidi ndio wakapata nafasi kuingia kwenye mchakato mzima wa kumpata Mkali wa Jiko msimu wa kwanza. Lakini msimu wa pili pia kulikuwa na namna tofauti. Washiriki walituma fomu, walitumia fomu wakajaza, ambao waliomba nafasi zile wakajaza, baadaye Kufika physically sasa kwa ajili ya kufanya audition. Baada ya hapo walipewa taski, baada ya kupewa taski sasa wakapatikana wale 20 bora tena kwa mara nyingine. Lakini kwa msimu wa pili tumegundua kwamba washiriki wengi walikuwa wametoka Dar es Salaam, lakini pia hadi nchi za nje. Tulikuwa na washiriki kutoka Mombasa, wengine kutoka Zanzibar na wengine kutoka nchi zingine walifika, wakakuta sisi tushamaliza audition, kwa hiyo ikawa imetuia vigumu. Kwa hiyo tukasema lazima msimu unaofuata tuje kivingine kwa kuwafuata wale washiriki wetu mikoani. Ndio ilikuwa wazo ambalo lilipoanzia. Kwa hiyo utofauti wa kwanza kwenye maudhui utaanzia kwa kuanza katika maeneo ambayo tunaanzia mikoani, kwa maana ya kuwafuata wale source mikoani huko tunakoenda, lakini pia kwa kukava maeneo hayo kwa maana ya utamaduni wa hizo sehemu tunazoenda, aina ya vyakula vinavyopikwa katika maeneo hayo, lakini pia kwa kufanya utofauti wa show yetu. Kwa mtu ambaye anafuatilia Mkali wa Jiko utagundua kwamba karibu kila episode ambayo ilikuwa inafanyika kulikuwa na utofauti wa maudhui. Kwa hiyo msimu huu tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba tuna deliver kile ambacho tunakuwa tunakifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Nimkaribishe Zainab aweze kumalizia kile ambacho pengine anatamani kusema mwishoni ili tumalizie jambo letu siku ya leo.
Kitu ambacho mimi ningependa kukiongea ni kwamba washiriki wasiogope, wajitokeze, kwa sababu misimu yetu yote miwili wale washindi ambao tumewapata ni watu ambao walikuwa wamekuja sio ma professional kabisa, yani watu ambao wapishi wa nyumbani kabisa, lakini baada ya kuendelea na mashindano, baada ya kupewa training, watu walikuwa wanaweza kubuni, anaweza kuwa mshindi huyu, anaweza kuwa mshindi huyu, lakini mwisho wa siku alikuja kuibuka mshindi ambaye kila mtu hakumtarajia. Kwa hiyo hata kama uko nyumbani, jiamini, jitokeze, chukua fursa hii uje kujiunga na Mkali wa Jiko, na mwisho wa siku hata kama utaondoka mshindi, lakini utaondoka na elimu ambayo itakusaidia kukuza kipaji chako, lakini pia kukuongezea kipato na kuendesha familia yako, lakini pia jamii pia itakuwa imepata, naweza kusema, zawadi kubwa kutoka kwako. Na jinsi ya kushiriki kama tulivyotangaza kwa mwanzoni ni kwamba tutaanzia Tanga, ambao audition itafanyika Tanga Beach Resort. Kwa tunashukuru pia partners wetu wa Tanga ambao ni Tanga Beach Resort pamoja na TKFM, ambao kwa Tanga tutakuwa tarehe 25 na tarehe 26. Baada ya hapo tutaelekea Arusha ambao tutafanya tarehe 28 na tarehe 29. Kwa Dodoma tutakuwa na Royal Village, na pia ningewapenda kuwashukuru Royal Village Hotel kwa kutupatia location hiyo, na tuko partners na AFM, na tutakuwa hapo tarehe 1 na tarehe 2. Kwa Dar es Salaam basi tutakuwepo, audition itafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 ambayo itafanyikia Smoky Mikocheni. Na jinsi ya kushiriki basi, kama utakuwa unapenda kupata maelezo ya ziada, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona sasa hivi mbele yako, na tutakupatia ufafanuzi ama maelezo ya ziada zaidi ya jinsi ya kushiriki kwenye mchakato huu wa kumsaka Mkali wa Jiko.